All right. It's another beautiful day tena tunakutana kwenye The Package kupitia Lokoma Radio Online pamoja na TV. And asante sana kwa watu wote ambao wanaendelea kusubscribe our YouTube channel kuwa kwanza kupata taarifa zote muhimu za burudani pamoja na yale yote ambayo yanaendelea duniani.
Exactly.
Girl, what's up?
Hi. It's cool.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda poa kabisa. Vipi wewe?
Poa sana, unapendeza tu.
Thank you, you too.
Kabisa kabisa. Hiyo style ya nywele inaitwaje? Make last week ulinibadilishia, leo tena umekuja nayo mpya. Ilikuwa ni jana na leo.
Hii ni kind of crouching.
Okay. Ah, ndo inavyoitwa.
Yani wana crotch fulani hivi. Ndio hivyo.
Yes. Leo juma ngapi? Alhamis.
Ya leo ni Alhamis tulivu kabisa, na sisi hapa timu ya The Package tumejipanga vizuri kukuletea zile stories zote ambazo zina trend huko mitandaoni, tukiwa tumekamilika kabisa kwa kudhaminiwa na tamthilia nzuri ya Wimbi inayoruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku on DSTV Maisha Magic Bongo.
Yeah. Yeah.
Usiache wala usikose kuangalia. Na sisi hapa The Package leo, mimi hapa Teresia Patrick pamoja na Loy tumejipanga vizuri zaidi kukuletea zile trending stories zote. Yeah?
Yeah, that's right. Baadaye utasikia story kuhusiana na Justin pamoja na girlfriend wake ambao wametimiza miaka 5 ya mahusiano ndani yao, lakini ripoti zinaenda mbele zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo usiache kuendelea kusikiliza hapa kupitia kwenye Lokoma Radio Online.
Lokoma. Yeah. Aha, lakini pia tutapata story kuhusiana na Lulu Diva bwana. Lulu Diva amefanya challenge kwenye nyimbo yake mpya ambayo inaenda kwa X na Andazi. I don't know, sasa sijui itakuwa inaitwa Andazi, lakini hivyo yani kwamba kama wanamkandia sana X humo ndani. So Lulu Diva, lakini sisi tutakuwa naye hapa kwenye masuala ya fashion.
Yeah.
Utapata kujua hapa, je, amezingua au kafanya vizuri. Stay with that The Package.
Nice one. Kwenye red carpet kwenye MTV Video Music Awards 2023. Nimependa jinsi ambavyo amefanya ubunifu Ashanti. Wengi tunafahamu Ashanti ni legendary kwenye R&B music.
Yeah.
Ashanti ametoa picha ambayo ina mkoba ambao wamebrand picha yeye pamoja na Nelly, ikiwa picha hiyo imetoka toka mwaka 2003, it's like more than 20 years, na ameconfirm kwamba waliwahi kuwa kwenye mahusiano na walipendana sana kwa hiyo miaka 20 nyuma iliyopita.
So lakini pia kwenye hizi hizi The Package, kwenye zile tano kali ambazo huwa tunazizungumzia before our exclusive interview, pia hapa tutakuwa na Harmonize.
Yeah.
Bwana Harmonize hajawahi kuiacha mitandao ya kijamii ipumzike, na tutakuja na jambo lake jipya.
Ni tena.
Tumemwona akiwa anamvalisha pete mdada mmoja, so stay with that The Package ili upate kujua imekuwaje kuwaje kuhusiana na Harmonize on it.
Yeah, that's right. Pole sana kwa Libya pamoja na Morocco. Hiyo taarifa tutakuja nayo hapa ndani kwenye zile tano kali kupitia kwenye The Package. Right now, let's go. Na usisahau, don't forget for our subscribe for our YouTube channel right now, kwa sababu chochote kile ambacho kinaendelea tunahitaji kupata feedback kutoka kwa mashabiki ambao wanatazama sasa hivi Lokoma Radio.
Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo ni ku drop your comment, alafu unakuwa ni mmoja kati wa kwanza. Kengele kilia tu wakati huu mzigo unapanda hewani, unakuwa mtu wa kwanza kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea.
Kabisa. Na lakini pia unaweza ukawa mtu ambaye unaweza kutujuza kitu chochote ambacho unaona hakijawa sawa huko, unakuwa rafiki yetu ambaye unaweza kupata nafasi ya kutu oya The Package kuna hiki na hiki na hiki, na sisi tutapita nacho hapa. Lakini kwa kuwakumbusha tu ni kwamba msisahau kuendelea kutufuatilia hata kwenye Instagram account yetu as Lokoma TV, Lokoma Trending. Pia utakuwa wa kwanza kupata stories zote ambazo zina trend huko.
Yeah, that's right. Wewe tuanze na hii ya Nelly pamoja na Ashanti. Ashanti kwenye red carpet ukiingia kwa msaada wa Entertainment Tonight ET. Ukiangalia kwenye post yao wameonyesha kwa kuna mtangazaji wa Entertainment Tonight ambaye aliona ubunifu ambao aliufanya kwenye red carpet ya MTV Video Music Awards 2023. Ashanti aliingia akiwa amependeza kweli kweli. Mambo ya mafashoni nyinyi ndio mnajua.
Yeah.
So alivyoingia na aliingia akiwa na handbag ambayo ina picha ya yeye pamoja na Nelly na miaka
Nadhani hiyo ameitumia kama njia ya kuweza kutambulisha uhusiano lake ambalo alilificha muda mrefu.
kwa
Kuficha mahusiano it's not easy, unajua?
Yes.
Kufanya kama haupo kwenye mahusiano kumbe upo kwenye huba zito.
Yeah. So hiyo picha walipiga wao miaka 20 nyuma iliyopita, ameifanyia kama ameibrand kwenye mkoba wake. Kwa hiyo mtangazaji akamuuliza swali hili hapa and
What? Oh, Wait, this whole thing.
I mean, I just thought this was cool because this picture was taken 20 years ago at the VMAs in 2003. So I thought it was cute.
What's cooking with y'all? Are you or aren't you?
I mean, we're in a great place.
Together?
I think it's pretty obvious. Yeah, we're together.
Yes, it's getting hot in her.
That's right.
Yeah.
So ndo kitu ambacho kiliendelea, mapenzi mapenzi. Hivi kitu gani ambacho mimi sinashindwa kuelewa? Yaani kitu ambacho umempenda mtu na kadhalika na kadhalika, unakuja kuconfirm siku ya leo, ni kitu poa. Yaani ili iweje, yani kwamba unaficha ili iweje? Kwa sababu hata huko zamani TMZ walikuwa wanasema, lakini this time alivyoizungumza hivi ndipo ambapo mashabiki wameibua tena hisia nyingine tofauti.
Unakuta muda mwingine sio kwamba kuficha, ni vile kwa sababu unajua mtu, kuna mwingine haoni sababu ya kufanya watu wajue, lakini inapokuja kwamba mnatakiwa mjue, unajua mapenzi hayajifiche.
Yeah. Ni kikohozi.
Inapofikia hatua kila mtu, yeah, inapofikia hatua kila mtu inabidi ajue, watajua tu no matter what, yani hata iweje, hata ufiche vipi.
Yeah. Vishanti hajawahi kupata mtoto wala familia,
Yeah. Nadhani hivyo.
kwa sababu according to Google nimejaribu kuangalia hapa kuona hata ni familia yake na kadhalika, sijaona.
Basi Mungu
Nimejaribu kutafuta labda kuona labda yuko na nimeona tu ni boyfriend mmoja ambaye alikuwa naye hapa ndani. I mean kwenye according to Google, lakini baadaye nikafuatilia kuangalia hata familia, naona tu ni yeye pamoja na baba yake anakuwa na celebrate hizo Happy Father's Days na nini.
Na yuko na Nelly kwa muda wa miaka 20. So, miaka mingi sana.
Yeah.
Muda utakapofika Mungu akiamua kuwabariki, atawabariki familia.
Yes, atawabariki kama hivyo. Kwa hiyo sana 20 years.
Miaka 20 ni mingi sana, tangu 2003.
Hey.
Tangu 2003.
Mimi toka nimeanza kumjua Ashanti sijui niko na umri gani, bado mdogo mpaka sasa hivi.
Mingi.
Ashanti atakuwa na ngapi? 40s huko, 49, 50 maybe.
Maybe yes.
I don't know. Tutaangalia baadaye, tutawapa majibu hapa. That's right. Ya pili kwenye zile tano kali leo mundani. Twenzetu na.
Aha, ya pili kwenye tano kali leo bwana, tuko na Lulu Diva. Lulu Diva ameonekana akifanya challenge ya hii nyimbo yake mpya ambayo ameshirikisha Whozu. Aha, alikuwa anacheza pale. Lakini sasa shida inakuja kwenye jinsi alivyovaa, unajua?
Yeah.
Unapojua wewe ukoje, usivae vitu ambavyo vinaweza vikazua taharuki kwa watu. Kwa jinsi Lulu Diva alivyo na ile fashion aliyoipiga hapa, watu wanaona hapa sasa hivi. Kama hapo wewe mwenyewe pia unaangalia. So ni kama amevaa hizi underwear za Calvin Klein, lakini amevaa na hiyo fashion ambayo wasichana wengi wanaivaa sana. Amevaa na boyfriend jeans pamoja na top.
Yeah.
Ni fashion nzuri, ni watu wengi wanaivaa, lakini sasa jiangalie na wewe, sio lazima kila kitu ufanye jamani.
Lulu imekuwa
For real. Yani imekuwa imemchora sana, imemchora sana, muonekana amechora tumbo. Unajua mtu ukishajua kwamba mimi najua watu wanaojijua, ukishajijua mimi niko hivi, tafuta kitu ambacho kitaenda different, ambacho kitaenda sawa na how you are.
kwani
Pale angetafuta hata t-shirt kubwa hivi. Unajua fashion nyingine ukishajiona kwamba haupo humo, tumbo limekuwa kubwa.
tumbo limefanya?
Sasa unaona hapo, sisi tunaangalia hapa. Unaona ya tumbo amejichora, yani amevaa sawa ile boxer ya Calvin Klein, lakini sasa amejichora sana, unajua?
Yes.
Kajichora. Kwa hiyo ni bora yani fashion nyingine ukiona hii sio yangu, uache tu ipite.
Kupite.
Usije ukajidhalilisha. Unaacha tu ipite kwa amani kabisa, si kila kitu lazima kufanya. Roy, leo most of the time nikiwa natoaga vitu vyangu hapa unacheka.
No, serious.
Kweli? Serious, it's a serious issue.
Nimeona you know, no.
Wewe mwenyewe pia umeona, si unaiona hiyo video?
No, nimeona pia ile nani yule demu wake Rayvanny. Sido design hii.
Yeah, ehe. Sasa hapo ndo tunaenda. Unakumbuka zile picha ambazo alipiga yule Rayvanny? Na siku ile pia nilisema Rayvanny amefanya imekuwa poa sana kwa sababu the way yani imekaa kinyamwezi sana kwa sababu the way she is, na yeye alifunga vile vile.
Yes, ya Kinyamwezi.
Alipiga underwear yake ile ya Calvin Klein, akapiga na top yake, akachukua boyfriend jeans akaikunja hivi.
Yeah. Okay.
Ilikuwa nzuri sana kwa sababu kamwili kake kanamruhusu ya.
Kanaendana. Yes.
Sasa Lulu Diva tu angeacha kwamba sawa hii fashion ni kali sana afu nimeikubali, lakini kwa kutokana na the way I am, mwili wangu ulivyo, acha tu hiki nifanye nini? Nipite.
Endelee.
Yeah.
Anyways, Hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television. Endelea kudrop comment yako sasa hivi kuhusiana na issue ya Lulu Diva kwenye comment pale, and then sisi tutaweza kuruka nayo hata siku ya kesho kwenye the package.
Yeah.
Okay, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, alafu usisahau kunicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Aloy Sazia kwenye Instagram.
Here it's your favorite girl, Teresia Patrick, but you can call me Teddy Nana. Lakini pia Instagram unaweza kunipata as Miss Teddy Patrick.
Nada. Okay, happy anniversary ya miaka 5 ya Justin Bieber pamoja na Hailey. Wengine sasa unajua kwa Kiswahili sisi huyu tunamuita tu Hailey, maana Kiingereza ndio hiyo Hailey Bieber, ambaye ameposti kwenye picha zake kwenye ukurasa na zimeenea pia kwenye mtandao. Kwa mujibu wa Entertainment Tonight, Justin Bieber ameposti akiwa na girlfriend wake ambaye wao wana celebrate miaka 5 kwenye mahusiano yao, na ameandika hizi posti akimtakia heri kwenye maisha yake, na I love you zimekuwa ni nyingi zaidi, wakionyesha wakiwa wamekiss na wana have fun kusherehekea hayo mahusiano yake. Justin alishatoka kwenye mahusiano huko nyuma. Hivi alishaikuwa na Selena Gomez, right?
Yeah. Alishawahi kuwa naye zamani.
Zamani kidogo.
Alafu unajua kwa
Huyu msichana ni mwanamtindo maarufu sana huko Marekani. Na uzuri ni kwamba ametoka kwenye familia ambayo watu tayari wazazi wake ni maarufu. Babake ni mcheza filamu mkubwa sana Marekani, lakini pia yeye mwenyewe ni mwanamitindo ambaye ana jina kubwa.
Yeah.
Umeona, katika mahusiano ya Justin na huyu ni moja kati ya mahusiano ambao Justin amekaa kwa muda mrefu zaidi kuwa na huyu binti.
Yeah. Na kwa umri wa Justin kudumu kwenye mahusiano kwa hiyo miaka 5, it's a big deal.
Kwani Justin atakuwa na ngapi sasa hivi? 27, 8,
Maybe yes, lakini umri wake ni umri ambao yani kwa kujitambua kwamba I have to start with one girl mpaka kufika fifth and yeah, 5 years, it's a big deal kwa kweli, ni kitu kikubwa sana.
5 years. Yes sir. So Justin, hongera, na kuna tetesi za kwamba msichana huyo tayari ni mja mzito. Yeah, so hii ilikuwa ni sasa hivi Justin atakuwa yuko na miaka 29 kwa sababu amezaliwa Machi 1, 1994.
Okay.
So 29 years now.
Okay.
Anaenda 30, mtu mzima tayari.
Sana.
Yeah, 30 years sio mchezo. 29 ndo 30 hapo.
Yeah.
That's right. So hizo ni moja kati nyingine ya moja ya mwisho.
Okay, ya mwisho kwenye hizi hapa tano kali leo tuko na Harmonize, Kondeboy mwenyewe. Tuna matukio yake mjini, maana Harmonize hajawahi kuacha Instagram ipumzike hata kwa miezi 3 bila kuweka title yake pale Harmonize, kwamba haongelewi kila sehemu Harmonize, Harmonize, na amefanikiwa kwa sababu mwezi huu tunamuongelea zaidi ya mara ngapi sijui, na tuko naye leo pia. Bwana Harmonize ameonekana katika video akiwa anamvalisha binti pete. Amemvalisha msichana pete ambaye walivaa sare wakiwa katika video ya pamoja. So sisi tutakuletea hapa hapa story tutakapokuwa 100% sure juu ya je, hii ni video inatengenezwa au ndo huyo baby mama wake mpya, girlfriend wake mpya, kwa sababu hivi juzi kati Harmonize aliwahi kuposti kwenye Instagram account yake na kusema kwamba ameota engagement yake, like ana wish kumfanyia mtu engagement.
Yeah. Yeah.
So na hapa hivi leo hii video yake ina trend kutokana na kumvalisha huyo msichana pete. Kwa hiyo hatujui kwamba zile ndoto ndo zimetimia au namna gani vipi.
Huyu msichana ni original yake ni wapi? Ni Rwanda ama Uganda?
Uganda, huyu msichana ni kutokea Uganda.
Uganda.
Yeah. Ndo huyo mdada.
Anafanya, ana do what?
Huyu mdada nadhani ni mtu ni naweza nikasema ni mtu wa, sijajua, sina uhakika sana kwamba ni msanii au vipi, lakini yeye amemtagi katika akaunti yake, anajulikana kama Like a Music.
Ni msanii ama ni what? Because
So hapo moja kwa moja ni kwamba yeye ni msanii anafanya music.
aha, ni msanii. For me, what I think now in my mind ni kwamba inawezekana labda anakuja kutafuta upepo wa soko la Tanzania.
Huyu Laika sasa. Kwa nini Harmonize ndo aposti? Kwamba walikubaliana mimi na wewe tuende ukanipeleke Tanzania.
No, kwa sababu ni msanii na anataka kuwin labda mashabiki wa Tanzania, kwa sababu inaonekana Tanzania labda tuko vizuri sana kwenye masuala ya entertainment.
Mimi nadhani mitandao hiyo ipo wazi, lakini pia inawezekana ni kweli wanataka kufanya collaboration ya nyimbo, lakini watu wanazua sana maswali kutokana na What he said at first, Harmonize at first alisema kwamba ameota engagement yake.
Yes.
Though mara ya kwanza kabisa aliwahi kusema atakaa kwa muda wa siku 30 without having any girl, without meeting with any girl. Lakini sasa hizo siku 30 sijui kama zimetimia, maana hata mahesabu hayajatimia.
Zimeshaisha. Labda ndo amechukua. Ngoja nikwambie, huyu binti ni msambo ndo hatari.
Na Harmonize hivyo ndo vitu vyake.
Maanake pa ana bonge la msambo na I'm like, yo,
Yaani Harmonize na Roy hivyo ndo vitu vyenu.
what's going on here?
Harmonize na Roy ndo vitu vyao.
I'm like this, naona kama pressure inakuja, inapanda, inaondoka.
Yeah.
I'm like, what? Yani, oh, mambo haya ni kama ni Uganda, there's a Uganda's woman here.
Yeah, ni msichana kutoka Uganda anajulikana kama Like a Music, ni mwanamuziki pia.
Kama mi nilienda hapo Kampala nakwambia, nikakutana na mizigo ya hatari.
Ndio maana nikasema hivi, Harmonize na Roy hivyo ndo vitu vyao.
Nikasema,
So endelea kutufuatilia sisi hapa kuna exclusive interview hapa hapa. Cha kufanya, subscribe our YouTube channel ili uweze kuwa mmoja kati ya sisi na kuwa rafiki yetu wa kila siku. Yani ukiona The Package ipo hewani tu na wewe upo na sisi.
yeah, that's right.
Stay with us.
Haya, haina noma.